Asilimia 80 ya vitu tunavyovinunua madukani sio halisi, yaani tunachokinunua ni ile nembo na sio bidhaa iliyo ndani. Nitakupa mfano, ukienda dukani ukisema naomba maji ya Kilimanjaro, umenunua ile nembo, haimaanishi yale maji yanatoka katika kilele cha mlima Kilimanjaro kama unavyoambiwa kwenye matangazo. Ndio maana ugomvi wa marehemu Mengi na Rostam Aziz, Rostam alisema wazi, huyu bwana anatudanganya, anauza maji ya kutoka kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro, kumbe anachimba maji. Ni kweli yale maji yanatoka katika mkoa wa Kilimanjaro, lakini hayatoki kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro. Namaanisha nini? TIGO mpaka YAS. Kwa nini TIGO walibadilisha jina wakaita YAS? Nembo ya TIGO ilichafuliwa kibiashara na aliyeichafua ni Tundu Lissu katika kile kikao chake na waandishi wa habari kuelezea mchakato mzima wa jinsi yeye alivyokuwa anapambana na Magufuli katika kudestabilize nchi na jinsi TIGO ilivyotumiwa. Sasa kibiashara ile ilikuwa ni pigo kubwa sana kwa TIGO. Lakini kwa sababu Tundu Lissu anaowatumikia na wanaoimiliki TIGO ni jamii moja, yaani kuna methali ya Kiswahili wanasemaje, shamba la Bwana Heri, mbuzi wa Bwana Heri. Ndicho kilichochezeka hapo, kwamba ilikuwa ile script ya Tundu Lissu aliyoitumia katika kuichafua TIGO, yaani aliandikiwa na Bwana Heri ambaye ni mmiliki wa shamba na mbuzi. Nadhani watu wa Waswahili wananielewa hapo kwamba wanaomoperate Tundu Lissu ni Western na wanaomiliki TIGO ni Western, so hakuna hasara hapo. Ingetokea Tundu Lissu angekuwa ni mfanyabiashara mkubwa Tanzania kama tuseme Bakhresa, na alikuwa katika vuguvugu la vita na Magufuli, na Magufuli akaitumia TIGO katika kumtrace Tundu Lissu kama mfanyabiashara, TIGO wangemshtaki Bakhresa au hiyo Tundu Lissu kama mfanyabiashara na wangempoteza, licha ya kwamba ulikuwa ni ukweli kwamba serikali ya Magufuli ilitumia TIGO katika kumtrace Bwana Tundu Lissu. Iko hivi, idara zote za mawasiliano katika nchi zinamilikiwa na serikali, nchi zote duniani, sio Marekani tu, sio Uingereza, dunia nzima. Unavyotaka kufungua chombo cha mawasiliano ni lazima kiwe katika control ya serikali, yaani lazima uitii serikali. Hata leo hii akichipuka mwanasiasa mwingine ambaye anaidestabilize nchi, let's say atakuwa anatumia mtandao wa Vodacom na Mama Samia akataka full information na full his whereabouts, yani mizunguko yake yote na kila anachokiongea kutoka kwa Vodacom, Vodacom hawawezi kukataa. Ukikataa ni sawa sana kumwambia serikali, funga vitu vyako, ondoka nchini, hatukuhitaji. So TIGO to YAS ndio hivyo kwamba kibiashara, watu wanaojua biashara wanaelewa logo ya TIGO iliharibiwa totally and completely, haiaminiki tena. Kwa hiyo ni lazima ubadilishe logo kibiashara. Business people, watu wa biashara wanawekeza pesa nyingi sana kulinda logo au hiyo nembo ya biashara kuliko kuboresha huduma husika. Yaani ndivyo ilivyo. Logo inalindwa kwa pesa nyingi sana, ina be promoted kwa multi billion, lakini hawawezi kuwekeza multi billion katika kuboresha bidhaa. Mtu atajiuliza kwa nini? Kwa sababu mteja ni kama mtoto. Yaani mteja anaona labda msanii mkubwa anatumia huduma fulani, moja kwa moja anaamini ile huduma ni bora. So wateja ni kama watoto naturally. Ndio maana wafanyabiashara wanawekeza hela nyingi sana katika kuzilinda hizi brandi zao. So TIGO to YAS, huo ndio ukweli kwamba logo ya TIGO, nembo ya TIGO ilichafuliwa na Mr. Tundu Lissu katika ile script yake, na ule ulikuwa ni mpango umechorwa kabisa, sio kwamba ile ni bahati mbaya. Hapana, Bwana Heri alikuwa ashaamua kwamba lazima sacrifice kitu kimoja, kwa sababu akili ya kina Bwana Heri ni kwamba wanazidi kumdemonize Magufuli kwamba he was a dictator, he was a dangerous man. Like Magufuli alikuwa mtu hatari hata kwa mfanyabiashara anayewaza kuja kuwekeza Tanzania. That's the meaning. Ndio maana Bwana Heri akaona bora aichafue TIGO alafu atengeneze nembo nyingine ya YAS, lakini awe ametimiza adhima yake. Lakini ukweli ni kwamba dunia nzima idara za mawasiliano zinamilikiwa na serikali. Jambo lolote serikali ikitaka kwenye idara za mawasiliano ni lazima wahusika quick fast wa respond kwa serikali. So haimaanishi kwamba kama kuna mtu atamdestabilize Mama Samia na Mama Samia akataka information zake kwenye kitengo chochote cha usalama cha communication kwamba hiyo center of communication itakataa. No, not at all. Hata kwenye mikataba yao hiyo ipo kwamba they are under government. Nitakupa mfano halisi. Ndani ya Urusi kuna dogo alifungua mtandao wake wa kijamii, yani Facebook version. Sasa ule mtandao ulipata nguvu sana. Sasa serikali ya nchi ikamwambia tunataka to access user data info, yani Kupata access ya wateja. Maanake nini? Kama kutakuwa na mteja ambaye anakuwa na content ambazo zitakuwa zinaidestabilize serikali, kwa hiyo kitengo cha usalama wa taifa, basically idara ya mawasiliano huwa ina be controlled na kitengo cha idara ya usalama wa taifa, kwamba watakuwa na urahisi wa kumtrace yule mtu na kumtambua mambo yake. Yule dogo akakataa, nadhani mnamjua, ambaye alienda kufungua Telegram. Aliuza ule mtandao wake wa kijamii kwa serikali ya Urusi, akahama Urusi, akaenda akafungua Telegram. Yale aliyo akataa Urusi, akakimbilia Ulaya, akijua kwamba Ulaya ndo kuna uhuru wa habari, unaweza ukafanya mambo yako as you want. Ndo changamoto ameenda kuzikuta Ulaya. Nadhani amefungwa Ufaransa sasa hivi, kwa sababu watu wa Ulaya wanataka kile kile serikali yake ya Urusi ilikuwa inakitaka, access user data, kwa kuwa na uhuru wa kuingilia kitengo cha wateja na kuwadukua wateja mambo yao. Mmiliki wa Telegram Pavel Durov, nimekumbuka jina ni Pavel Durov. So changamoto alizozikimbia Urusi, serikali ya babake Putin kutaka kucontrol user data, kucontrol wateja, ndizo ameenda kuzikuta Ulaya alikokwenda kufungua Telegram. Picha ninayokupa hapa ni nini? Idara za mawasiliano zote duniani zinamilikiwa na serikali. Kwa hiyo TIGO tu YAS, hata leo hii YAS, serikali ya Samia ikitaka kutumia YAS kama Magufuli alivyoitumia TIGO, hawawezi kukataa. Hiyo uelimike ndugu Mtanzania. All communication system of a particular country is being controlled by the government of that country.
Inaelekea hawa wauaji walikuwa na wawezeshaji ambao sio watu wa serikali, na hiki ndicho kilichochapishwa na The Guardian ya London jana. Inaelekea kwamba ili kutekeleza huo mpango wa kuniangamiza, serikali ya Magufuli na watu wake walihitaji wajue niko wapi muda wote, na kwenda wapi, nazungumza na nani muda, na ili kupata hiyo kuweza kunitrack kila nilipo na mawasiliano yangu, waliagiza kampuni ya TIGO. Walifanya makubaliano na kampuni ya TIGO ili kampuni ya TIGO ifuatilie mienendo yangu, ifuatilie mawasiliano yangu mahali popote nitakapokuwa, na kupeleka hizo taarifa kwa hao waliokuwa wanataka kuniua. Hiyo kazi ya kufuatilia mienendo yangu na mawasiliano yangu kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa mahakamani London ilianza tarehe 22 Agosti 2017.
Elimika, usiwe msomi.